Vijana wa leo.
Naitwa Rukia Muhammad ama unaweza kaniita Ruki kutoka Channel 10 kilicho bora kabisa, na leo vijana wa leo tumekuja Buguruni. Kama unavyoona nyuma yangu, Buguruni kuna mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi ni ile soko na kuna kituo cha polisi hapo kama unahitaji msaada wa masuala mbalimbali ya kisheria au kama umekosea adabu na ni mhalifu, pana kuhusu. Sokoni ni sehemu ambapo tunapata huduma za kijamii kama vyakula na manunuzi ya vitu vingine, na wanaokuwepo sokoni ni vijana na wazee na rika mbalimbali. Sasa leo vijana wa leo tumekuja sokoni kuzungumza na vijana wenzetu, lakini haswa ni kufahamu namna vijana wanapata riziki kupitia soko hili la Buguruni, wanajihusisha na kuuza ama kununua kitu gani, na mwisho wa siku mkono unaenda vipi kinywani. Kama unavyofahamu, vijana ndio taifa la leo na la kesho, hata lijalo. Viongozi wanaokuja ndio vijana wa leo. Uchumi wa Tanzania unachangiwa na asilimia kubwa sana na mapato yanayotoka kwa vijana. Hivyo basi, karibu kwenye Vijana wa Leo upate kujifunza ama kuona kutoka kwa vijana wenzetu. Karibu. Mtazamaji, bado tuko Buguruni sokoni. Kama nilivyoahidi hapo mwanzo, leo nimekuja kwa ajili ya vijana ambao wako kwenye soko hili la Buguruni. Kuna namna nyingi ya biashara ndogo ndogo ambazo vijana hawa wamebuni ili kupata riziki na kupata kipato chao, kupeleka mkono kinywani. Pembeni yangu niko na kijana ningetamani sana jitambulishe, ni mkarimu, ameshanipa kahawa hapa. Kwa hiyo obviously tumeshajua biashara yake, lakini yeye anaifahamu vizuri, kwa hiyo atatudadavulia namna gani. Lakini pia kijana huyu ana mengi sana kuzungumza na wewe Mtanzania. Kwa hiyo naomba tumsikilize vizuri. Mambo, unaitwa nani rafiki yangu?
Poa, mimi naitwa Saleh Hussein.
Wewe ni mtu wa wapi asili yako?
Mimi ni asili yangu ni Kondoa.
Aha, safi sana. Ngomrangi.
Mimi Mrangi.
Wewe hatari. Salehe, kahawa ndipo tunapopata riziki.
Ndio tunapopata riziki ya kuishi familia.
Okay. Au una familia?
Na mke na mtoto.
We, wa kike wa kiume?
Mtoto wa kiume anaitwa Hussein.
Anaitwa nani? Miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja na miezi 5.
Hongera sana kwa kuwa baba.
Asante.
Kwa hiyo kupitia kahawa hapa Buguruni ndio familia yetu inaishi.
Ndio familia inapokula kila daily.
Kila siku huko hapa. Kuanzia muda gani?
Kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3 ya usiku.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna wanywaji kahawa kuanzia asubuhi mpaka saa 3?
Ndio anapatikana kwa wakati.
Aha, okay. Ni kwa muda gani wewe umeanza hii biashara hapa Buguruni?
Niko hapa tangu Rais Magufuli anapiga kampeni za kuwa rais wa awamu ya 5.
Mwanzoni kabisa.
Mwanzoni kabisa.
Kwa hiyo ni miaka 5 6 hivi.
Inawezekana ikawa 6 au 5.
Okay. Umetoka Kondoa lini ukaja Dar es Salaam?
Nimetoka Kondoa tangu mwaka 2008.
Okay. Sasa kwa mazingira uliopo wewe, unaona uko nyuma ya soko. Hii biashara yako inakutendea haki?
Kusema kweli, kwa biashara yangu mimi ninachokipata kikizi kula na familia.
Okay. Na
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kinachopatikana ndo nakula hicho hicho. Huwezi kuiba cha mtu utakuwa mlemavu muda si mrefu.
Unavyoona vijana, kwa mfano tumepita pale, tumepita mateja, unatamani yani labda kipi kingefanyika au vijana wenzetu wangeambiwa labda nini wakapata walau akili kama yako ukajiongeza mwenyewe kuliko kuwa vile?
Mimi nadhani ni elimu tu ya serikali kuelewesha wananchi wake jinsi ya kuishi. Kwa sababu usitegemee serikali itamsaidia kila mmoja kila mmoja.
Okay.
Kuna wakati mwingine hata elimu inatosha kumpambanua kijana wa Kitanzania kujiongeza naye kufanya biashara ambazo zinaweza zikamfanya akaendelee kuishi
Biashara yako unayofanya, unasema ndio inakusaidia kusurvive na familia yako. Kipi kwa haya mazingira ya Buguruni, unatamani kipi kingefanyika pengine ungekuwa kwenye hali nzuri zaidi, yani ungefanya hii biashara yako kwa usahihi zaidi?
kwa usahihi zaidi kabisa. Kwanza ni ile zoezi la uvunjaji.
Aha.
Ile zoezi la uvunjaji mimi limenikuta hapa, nilikuwa na banda langu, lakini mwisho wa siku nakuja hapa nakuta kumevunjwa.
Kwa banda lilikuwa zuri zaidi ya hili.
Lakini lilikuwa zuri zaidi ya hili, lakini matokeo yake natoka nyumbani asubuhi nakuta hapa kumevunjwa.
Oh, pole sana.
Lakini yote na yote, kwa sababu haya ni maamuzi ambayo yametoka ngazi kubwa. Shida ni barabara.
Shida ni barabara.
Okay, sasa twende kwenye changamoto, alafu natamani uwe muwazi, uwe mkweli. Unasema wewe ni mhanga wa kuvunjiwa, lakini tukisikiliza miongozo ya serikali inasema inafanya vile kwa ajili ya kuboresha muonekano wa mji.
Ni kweli.
Unatamani labda unahisi labda ni mfumo aliotumia au ungetamani nini kifanyike labda kingekuwa tofauti na namna walivyofanya wao?
Hapana, mimi naona tu ni viongozi ambao wako ngazi za chini walishindwa kumuelewa rais wetu anataka nini.
Aha, okay.
Hilo ndo tatizo, kwa sababu rais wetu Samia alisema ambao watu wanahitajika ni wale ambao wako barabara kubwa, ambao wako kwenye mataasisi ya serikali, ambao wako kwenye mbele za maduka ya watu na mifereji ambayo inapitisha maji machafu.
Mama Samia
Hawa wanastahili kuondoka.
Okay.
Lakini hapa mimi nilipo siko kwenye muundombinu wa aina yoyote ya serikali.
Hii ni nyuma ya soko.
Hii ni nyuma ya soko na niko mbali na miundombinu.
Tena pembeni ya soko, maana soko ni lile kule.
Lakini mwisho wa siku nimejikuta hapa na kuja asubuhi nimevunjiwa.
Pole sana.
Lakini sikutaka kulaumu, ndio hivyo nikajiongeza nikaendelea kubaki hapa kusubiria hatima nyingine inayofuata ni ipi.
Okay, sasa apart from wewe kuwa kuvunjiwa, tuje kwenye changamoto za haya maeneo ya soko. Wewe kama kijana mwenye biashara yako, changamoto kubwa ni ipi ambayo ungependa wahusika waijue, pengine wafanye jambo?
Mvua ikinyesha hapa tunatafutana, huyu atapita wapi, huyu atapita wapi. Barabara ni mbovu kama unavyoiona wewe mwandishi wa habari, imechimbika, ina mashimo kila kona. Haiwezekani gari inatoka shamba haijapata changamoto aina yoyote, lakini inakuja mjini kama hivi unavyoona, maji yenyewe machafu yamechanganyikana na maji ya chemba. Maji ni machafu haya, maradhi yako nje nje, na ukija ukizingatia huu ni msimu wa matunda, maembe nini, matikiti nini, mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunapata ugonjwa wa kipindupindu kwa ajili ya mazingira jinsi yalivyo. Hapo ukizingatia soko ni jipya, limejengwa juzi juzi na mkuu wa mkoa ndo akaja kulifungua, na alikuja pale kaweka jiwe la msingi. Nilitamani viongozi wale wakubwa waliompokea wangempitisha kunyuma akaona mazingira jinsi yalivyo, lakini matokeo yake walimpitisha barabara kubwa. Lakini hali yetu ndo unavyoiona kama hivyo, huwezi kupita kwamba upande huu wa upande huu upande wa kule upande huu. Hali hii unaiona wewe iko katikati ya soko la Buguruni, ndo unavyoona hapa ni mwanzo, lakini ukiendelea mpaka kule maji yenyewe ndo kama haya, mpaka rangi yamebadilika. Na kwa mtazamo rahisi, manake haya ni maji ambayo yamechanganyikana na chemba kubwa ambaye ana chemba zinatema, si maji ya mvua tu, lakini ni maji ambayo yanatema kwenye chemba. Lakini tuko ndani ya soko, mazao tunapata, matunda tunapata humu humu, kila kitu kinapatikana humu humu. Kwa hiyo mimi kero yangu ndio hiyo.
Mtazamaji, Saleh anasema kwamba mazingira ya soko ni hatarishi kwa afya, mbali na kuweka changamoto kwenye ufanisi wa kazi. Kama unavyoona hapa tunakunywa kahawa, pembeni kuna vijana wengine wanatengeneza chakula. Kiubinadamu kabisa. Ni wakati serikali ifanye jambo sasa, kuanzia uongozi wa manispaa mpaka ngazi za juu. Hali sio nzuri, matope ni mengi, lakini mbele kuna mpaka maji ya kijani ambayo ni hatari sana kwa afya ya binadamu. Hapa ndipo chakula kinachopita, sometimes vitu vinaanguka. Tunafahamu mazingira yote ya sokoni. Tutakapokumbwa na janga kama la kipindupindu, basi hatari inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo huu ni wito kwa serikali na manispaa na vyombo husika kuhakikisha kwamba kuna mazingira safi kwa ajili ya wananchi. Saleh, uje kupata changamoto, wateja wakaja wakakaa wakasema pananuka, wakashindwa kunywa kahawa?
Ni kweli changamoto hiyo naipata mara nyingi sana. Tena wakati hata maji yakikauka huwa kunakuwa na vumbi la ajabu sana, ambalo vumbi hilo huwezi kustahimili kukaa hapa. Pia pindi inaponyesha mvua kama hivi, hali hii unavyoiona wewe, kuna wakati wateja wangu mimi wananikimbia na kusema kwamba hali ya hewa ya hapa si rafiki, haituruhusu sisi kukaa hapa.
Naam, wadau husika tumesikia. Saleh ana mke na mtoto mmoja, bado ni kijana, anahitaji kulisha familia yake. Akiwa anategemea kuuza kahawa, pengine kama pangeboreshwa basi ingekuwa rahisi sana kwake. Anasema alivunjiwa, japo kwenye yale masharti ya uvunjaji yeye alikuwa nje ya hiyo. Walitakiwa waondolewe walioko mbele ya barabara, yeye yuko mtaa wa nyuma kabisa wa barabara, yuko sokoni. Kwa hiyo ni mengi, anasema hajalalamika, alijiongeza akakusanya kilichopo, akaendelea kutafuta riziki kwa ajili yake na familia yake. Hivyo basi tuendelee kutoa wito kwa manispaa na mamlaka husika. Tutazidi kuwaonyesha barabara hii kwa ukaribu zaidi ili muelewe Swalehe anamaanisha nini.
Mimi sina mengi ya ziada. Ukija Buguruni sokoni, huu mtaa unaitwaje rafiki yangu?
Unaitwa Buguruni sokoni.
Mtaa wa nyuma.
Mtaa wa nyuma Buguruni sokoni.
Okay, basi ukija mtaa wa nyuma Buguruni sokoni, umechoka kidogo, sio mbaya, pita kwa Salehe hapa, pata kahawa kidogo. Humu kuna kafin kidogo inachangamsha, unapata nguvu za kuendelea kufanya shopping. Asante sana. Tumshukuru pia Salehe kwa muda wake na kutukaribisha. Asante pia kwa kushare biashara yake na concept yake kama kijana. Wewe endelea kutazama Vijana wa Leo, bado tuko Buguruni, kwa hiyo utaendelea kuona mengi kutoka soko la Buguruni na vijana Buguruni. Tumekutana na kijana mwenzetu tena kwenye soko hili la Buguruni. Napenda ajitambulishe alafu atuambie yeye hapa Buguruni anafanya shughuli gani ama ni kwa namna gani anajitafutia riziki na inamsaidia vipi kwenye maisha yake ya kila siku. Mambo, unaitwa nani rafiki yangu?
Oh. Mimi naitwa Abdalla Saidi.
Okay, Abdalla, Buguruni unajihusisha na nini rafiki yangu?
Mimi kazi yangu ni mbeba mizigo wa kazi, naitwa Kuli, au kwa jina rahisi kwa kujulikana kwa mtu mimi ni Kuli.
Okay. Kwa muda gani umekuwa unafanya kazi hii hapa?
Muda wa miaka 10 isiyopungua.
Okay, naamini kwamba mpaka kitu umefanya miaka 10 una uhakika na ule mfumo umekuwa ukikusaidia kwa namna moja au nyingine kuendesha maisha yako.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi familia yangu inaenda sawa, na watoto wawili na mke naendesha na naishi naye kwenye nyumba ya kupanga kwa kazi hiyo hiyo.
Hongera na safi sana. Hongera sana. Sasa kwenye kazi yako unakutana na changamoto gani na ungetamani kipi kifanyike kwenye hiyo changamoto?
Changamoto ya kati ya mimi na mwenye mzigo wake hiyo haina maana sana, ila kinachotumiza sisi wabeba mizigo au sisi wakazi mpaka unakuja kupata maradhi tofauti kutokana na hali halisi ya jinsi ya barabara yetu
Aha. Aha. Mhm. Miundombinu ni mibovu.
mibovu, na kikubwa zaidi msimu wa mvua si huwaga tunateseka sana na tunapata maradhi ya mlipuko tofauti.
Okay. Aha. Kwa hiyo unasema kwamba hii hali ipo muda mrefu.
Hii hali ipo muda mrefu na inatokea sana mara kwa mara msimu wa mvua.
Okay. Ni madhara gani kiafya umewahi kuyapata kutokana na haya maji ama uchafu?
Magonjwa mchanganyiko, fungus, miguu kuvimba, kutokea na muwasho wa kujikuna kila wakati.
Okay. Aha. Aha. Okay. Pole sana. Na kikazi, achana na afya, hakuna hasara yoyote unaipata labda unapopita kwenye haya maji?
Hasara inakuja kutokana, unaweza ukabeba mzigo wa mtu una kilo karibia 100 na ukabeba, unapita pale, unapipita pale, hujui kama chini kuna shimo au kuna nini, uone cha chini kuna nini.
Aha. Aha. Eh, eh.
Unaweza ukapita ukaingia kwenye shimo, ukateleza, ukadondosha mzigo wa watu.
Mm. Mm.
Kimfano umebeba mchele, gunia la mchele la mtu, umepita pale, hujui kama chini njia ipo vipi, umekanyaga kwenye shimo, umeteleza mchele wa watu umeudondosha.
Mhm. Mm.
Hiyo inakula kwangu.
Pole sana.
Hasa mimi mwenyewe naunga kwa siku napata 2000. Je, mchele kilo 100 mimi nina hela ya kulipa? Kilo 2000 ile kilo 100 bei gani? Mimi mwenyewe nalipwa kwa elfu shilingi ngapi? Na cha pili unaweza kupita baba unakuta na tope. Ilo tope mimi sisi hatuna vitendea kazi. Umekanyaga tope, umeteleza, umedondosha gunia la mtu la karanga. Anakwambia bwana wewe nimekupa kazi yangu, wewe ndio unatakiwa unilipe. Sisi tuna hela ya kulipa. Kwa hiyo inatokea, ndio maana hapa inatuasili sisi na sisi tunashindwa mambo yetu kwenda vizuri. Kwa kikubwa zaidi tunaathirika sisi watu wa kazi. Na baba mizigo ndo tunateseka zaidi kutokana sisi ndo tunasumbuliwa.
Tutazidi kupiga kilio kwa manispaa na serikali husika na usafi. Vijana wa Buguruni wana uhakika wa kutafuta riziki, wanaendesha familia zao, lakini changamoto ni miundombinu na usafi. Hiyo ndio changamoto. Wako wengi kama nilivyosema, hili ni soko kubwa na watu wanapata riziki. Kutana na kijana mwenzetu mwingine, naye ana ya kwake ya kusema. Huyu pia ni nguvu kazi ya taifa. Mambo, unaitwa nani?
Ndio. Poa. Naitwa Amadi Juma Bombolanya.
Bombolanya hapa Buguruni unafanya nini rafiki yangu?
Hapa mimi nafanya kazi ya kubeba miogo pale na imi maji ndo kelo.
Aha. Oho.
Kwa sababu sisi ndo sehemu yetu ya kazi, ndo tunakofanyia kazi.
Mm. Eh.
Sasa tunapokanyaga ile mimaji ile tunawashwa tu, tunakuwa kama tumemwagiwa upupu.
Eh. Yale maji mbali na kuwasha yamefanya nini tena?
Yale maji yale ishakuwa kelo kwanza, hayakauki yale.
Eh. Aha. Yana muda gani pale?
Yale mwezi na
Eh.
Na tembei.
tembei temba zimeziba.
Maji yamekuwa kijani
Yaani maji yale yanabadilika rangi kwanza, utakuta mara kijani, miguu Inachanganyikana na maji.
Ah. Aha, yale maji ndio yanakufanya unavimba hivyo.
Inavimba miguu.
Pole sana Amadi. Pole sana.
Yaani tumekaa tumechoka yani. Kila mvua ikinyesha maji yanazi. Wakati sehemu yenyewe ni ndogo tu hapa yani. Wanatakiwa wazibue mifereji, mambo kazi iendelee. Lakini nashinda mifereji yenyewe wazibui. Ukiwaambia wanakuambia eti oh tutakuja. Kila siku tutakuja. Yaani yale imetuchosha sana, angalau uchafu kama huu hapa yani. Kipindupindu nje nje, vyakula vinapikwa hapa. Umeona? Kila ukiwaelezea hawaelewi. Kama basi jamani, njoo mtusaidie, maguta yanapaki hapa. Tukiambiwa jamani mnafuga uchafu, hawaelewi.
Pata nafasi ya kuzungumza na uongozi wa vijana kutoka tawi la Buguruni ambaye kwa bahati nzuri ni hapa hapa sokoni. Sasa vijana wameongea mengi, tumepata kuona mifumo ya biashara ambayo vijana wameibuni, lakini pia ni vizuri tukaongozana. Kwa tuko na kiongozi wa vijana atajitambulisha, alafu tumsikie maoni yake, lakini pia tumfahamu, tujue mbali na kuwa kiongozi wa vijana na yeye hapa Buguruni anajishughulisha na nini. Mambo, unaitwa nani?
Safi kabisa. Naitwa Omari Abdrahmani Msangi.
Okay, Omari, wewe kabla ya kwenda kwenye uongozi, wewe unafanya nini hapa Buguruni?
Mimi ni mkazi wa Buguruni.
Okay. Umejikita kwenye uongozi.
Nimejikita na uongozi.
Okay.
Yeah.
Sasa vijana wengi wakaniambia nizungumze na wewe, hebu tusikilize maoni yako.
Ndio.
Changamoto kubwa za watafuta riziki ambao vijana wenzetu wanasema kwamba shida ni miundombinu. Serikali na uongozi uko mbele yangu hapa, una lipi la kuzungumzia hayo? Na pia vijana wa Buguruni unasema nini kwa niaba yao?
Unajua kila kitu kina taratibu yake. Kwa hiyo swala la miundombinu ni uongozi wa chini, lakini kusema kweli miundombinu kwenye mazingira yetu haya ya Buguruni si mazuri.
Aha. Aha.
Hasa maji haya ni ya muda mrefu sana, lakini nashangaa viongozi wa chini, hasa viongozi wa sokoni hawana malalamiko yoyote wanapoyatoa ili kuhakikisha maji haya yanaweza kutolewa na chemba hizi zikazibuliwa.
Aha.
Sidhani kama uongozi wa soko wanashindwa kutoa maji haya au kuita gari kutoa maji haya, lakini viongozi wengi hawana uthubutu wa utendaji kazi katika maeneo yao muhimu ya kazi.
Walikayatoa. Kama kiongozi wa vijana, ulishawahi kuwasilisha malalamiko kuhusiana na mazingira haya kwa uongozi wa soko?
Malalamiko ni mengi sana, kuanzia tawi, mashina, kwa wajumbe, ni mengi sana yanapelekwa, lakini sijui kwa nini wanakaa nayo malalamiko hayo kwenye makabati yao.
Yanapelekwa kwenye uongozi wa soko. Aha.
Kusema kweli mazingira si rafiki kwenye utendaji kazi, hasa kwa vijana wetu wanaokatisha katika dimbwi hili la maji, watoto wetu wanaopita, unakuta wengine wanauza vyakula karibia kama pale unaona kuna mtu anauza chakula, mwingine anauza juisi pale, mazingira ya maji si mazuri, mwingine kaeka supu pale si mazuri. Lakini tunashangaa hata tukipeleka malalamiko sisi vijana bado hawafanyii kazi. Na pia hata tukitaka wenyewe vijana kuingia kufanya uthubutu wa kutoa wanatukataza. Sasa sijajua ni mradi kwao au ni kitu gani ambacho wanaweza kusaidia.
Hem, subiri kwanza, naomba urudie hapo. Mlishawahi kujaribu kutaka kusafisha wakawakataza?
Tushajaribu sana. Yaani unajua uongozi ni uthubutu.
Aha.
Unakuta mwingine anaacha kitu kwa makusudi ili apate kitu kupitia kitu alichokiacha. Sasa mazingira kweli si rafiki, ila mimi ninachoomba, kama umechaguliwa kuwa kiongozi wa sehemu fulani, basi kuwa na uthubutu na uchungu wa mazingira yanayokuzunguka ili kuweka mazingira salama.
Okay.
Manispaa hawaoni hichi kitu, watu chemba zao zimejaa. Kwa nini hawachukuliwi sheria ili kutengeneza chemba zao, maji yakapita vizuri? Lakini wanakaa wanaangalia. Sasa sijui labda wakienda wanapewa chochote kitu, sijui ni vipi, lakini mazingira haya, kama katibu wa umoja wa vijana tawi Buguruni, mimi mwenyewe hayanipendezi mazingira haya.
Vijana wako tayari kufanya kazi, wamejiundia biashara, wanabeba mizigo, wanapika chakula, wanafanya vitu vingi, lakini changamoto yao kubwa ni mazingira ya soko.
Na tunapata hasara mizigo yetu tukidondosha tunalipishwa njia na mashimo sisi hatuioni.
Barabara ni mbaya, na sio mbaya tu, hatari kwa afya na hasara kwenye utendaji wao kazi. Haya ndo mazingira ya soko la Buguruni. Tulikuja kuwaangalizia vijana mbalimbali nchini Tanzania ambao wako kwenye soko la Buguruni wakitafuta riziki yao. Tumekuja kujifunza, tumekutana na mambo kama haya. Hii ni wito kwa wizara husika, Wizara ya Mazingira, maji safi, maji taka. Tazama namna soko la Buguruni lilivyo. Chakula chetu kinapita hapa. Wengi tunakuja kufanya shopping ya chakula Buguruni.
Vijana wanatafuta riziki, kuna bodaboda, kuna wanauza mifuko, kuna wafanyabiashara, kuna namna nyingi na kuna vyanzo vingi vya riziki kwenye hili soko la Buguruni. Kwa hiyo chonde chonde, tunaomba mazingira haya yaboreshwe, sio tu kwenye kutafuta riziki, bali kwa afya ya binadamu. Naitwa Rukia Mohamed kutoka Channel 10 kilicho bora kabisa. Unaangalia vijana leo, bado tutaendelea kukuonyesha riziki na vijana wa Buguruni. Karibu sana, nikusii wakati mwema, tukutane tena siku nyingine. Asante.